Nia moja, taifa moja.
Taarifa ya tukio jingine la ajali ya gari hapa eneo la Makunganya. Kwa hiyo wakati tunapata taarifa tukachukua hatua za kuja moja kwa moja ukimbia mpaka kufika eneo la tukio, na tulipofika tulikuta tayari tukio limeshatokea, na tukio lilikuwa ni kati ya gari aina ya BM Scania ambayo ilikuwa inatoka Dar inakwenda Turiani, iligongana na gari aina ya Mitsubishi ilikuwa inatoka Morogoro inakwenda Dodoma. Zilikuwa zimegongana kinamna hivi kwamba gari Scania ilikuwa iko nyuma, ile gari iliyogongwa ilikuwa katikati, mbele kulikuwa kuna lori. Sasa yule mtu wa lori wa mbele alipokuwa anakwenda mbele, huyu jamaa wa katikati alikuwa anakuja nyuma yake, na nyuma kulikuwa na basi. Alipofika mbele akasimama ghafla, yule wa katikati ikabidi amgonge wa mbele mwenye lori, alafu basi likuja nyuma ikabidi nalo limgonge yule wa katikati mwenye gari ndogo aina ya Mitsubishi. Ndivyo ajali ilivyokuwa imetokea. So, baada ya kutokea ajali tulikuwa tumepata mtu mmoja alikuwa amekufa, dereva wa gari ndogo ambaye afahamika kwa jina la Alphonse alikuwa amefariki dunia. Mchukua na kumpeleka hospitali ya mkoa. Na abiria wote walikuwa kwenye basi, wote walikuwa salama, hakuna hata mmoja aliyejeruhiwa, na dereva ni mzima kabisa. Isipokuwa tu yule mwenye gari ndogo ndio alifariki dunia, alikuwa peke yake na alifariki dunia. Chanzo kilikuwa ni dereva lori kusimamisha gari mbele wakati wenzio walikuwa kwenye mwendo, yeye alikuwa anasimamisha gari ghafla mbele, ndio yule wa katikati alikuwa amekwenda kumgonga kwa nyuma, na basi ilikuja kwa nyuma na ikagonga yule wa katikati.
Naitwa Saidi Ali, ni mfanyakazi wa BM Coach. Hii gari ilikuwa inatoka Dar inaenda Turiani. Mbele yetu kulikuwa na gari mbili, ikiwepo lori na gari ndogo ambayo ndio ilipata ajali hapa. Yule jamaa wa lori alisimama ghafla. Sisi tulikuwa tuko karibu na ile gari ndogo. Gari ndogo ikaja kaingia nyuma ile lori. Huku upande wa Dodoma kuna gari inakuja huku. Kwa gari tukashindwa kutanua, ikabidi tupige nyuma ya gari ndogo. Ndio kawa ni breki yetu hapo. Kwa gari ndogo ikaingia ufunguni wa lori tena. Bila 33. Yeah. Kwa maana kwa uangalizi wa dereva, ili isingepata kugonga ile gari ndogo, lazima angeangusha gari.
Ilikuwa mimi ni Hassan Ramadhani Nyange.
Naam.
Tayari
Karibu.
tulikuwa tukitoka huku naelekea Dumila. Kwa hivyo gari yetu baada ya kufika hapa ikakuta kuna gari moja imesimama, ikawa wameingiana kwa nyuma. Kwa hivyo ikawa ndio hivyo, sisi hatuna uwezo, tumekaa tu.